Mkoa wa Kagera ni kati ya mikoa iliyobarikiwa kuwa na vivutio mbalimbali vya utalii ikiwemo mbuga za wanyama, maziwa na mito, lakini pia vivutio vya asili. Ukiachilia mbali vivutio hivyo, pia mkoa huo umekuwa na maeneo mbalimbali yenye muonekano wa kuvutia yanayoshawishi wawekezaji wa aina tofauti, lakini pia watalii kufika kutokana na upekee wa maeneo hayo. Hapa ni kata Kaja wilayani Bukoba mkoani Kagera, eneo lenye muonekano wa kuvutia wenye hali ya hewa safi itokanayo na mimea ya asili inayochagizwa na mazingira yanayozunguka eneo hilo ikiwemo Ziwa Victoria, milima na mabonde sambamba na mawe ya kuvutia.
Mtazamaji wa TNTV, hapa ni Nyantebe, halmashauri ya Bukoba mkoani Kagera, ambako ni eneo fulani hivi la kiutalii. Kama unavyoshuhudia, yapo mapango mbalimbali yenye vichaka na misitu kadhaa, lakini kwa mbali kama unavyoshuhudia, hilo ni Ziwa Victoria, ziwa ambalo lenye vivutio mbalimbali ndani yake. Kama unavyoshuhudia upande wa mpaka wa ziwa zinakuwepo fukwe nzuri na za kuvutia kama hizo unazoshuhudia nyeupe, lakini pia maji yenye rangi ya aina yake kama unavyoona rangi ya bluu yenye utulivu, lakini bila kusahau kwamba vinapatikana visiwa mbalimbali kwa upande wa Kagera na upande wa Mwanza. Nimefika hapa hii leo kukuonesheni vile ambavyo Kagera inavyo vivutio vingi vya utalii vyenye uwezo wa kushawishi na kufika kujifunza kwa ajili ya mambo mbalimbali. Yapo mambo ya kale, lakini pia yapo mambo ambayo yanatakiwa pengine kuendelezwa kwa ajili ya kuwezesha utalii wa mkoa huu.
Kongole kwa wakazi wa eneo hili na viongozi wa serikali za vijiji, kata, wilaya na hadi mkoa kwa kufanya maeneo haya kuendelea kustawi kwa kuyalinda ili kubaki na uasili wake na kuendelea kushawishi. Sisi sote tunalo jukumu la kuyalinda, kuyatunza na kuyaendeleza maeneo haya kwa maslahi mapana ya kizazi cha sasa na kijacho. Hii ni TNTV, usisahau kubonyeza neno subscribe, kulike, kushare na comment. Jina langu ni Arnold Kailembo.